أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. لقد فاز المتقون بتقواه، حيث أخبرنا تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la mwanzo kabisa sina budi kuihusia nafsi yangu, lakini pia kuzihusia nafsi zenu kunako jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani taqwa Allah azza wa jal ndiyo sababu itakayokupelekea mimi na wewe kuweza kupata saada na mafaza katika hii dunia, lakini pia vile vile kesho akhira. Na taqwa Allah huwa khairu zadi yustazadu bih, ndiyo andao lililokuwa bora na ndiyo zawadi iliyokuwa bora ambayo wale waliokuwa katika ulimwengu huu wanatakiwa kujiandaa nayo kwa minajili ya kuweza kukutana na Mola wao, hali ya kuwa Mola wao yuko radhi na wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, na chukueni andao, chukueni zawadi, na zawadi iliyokuwa bora ya kuichukua na kujiandaa nayo si zawadi nyingine yoyote ile isipokuwa ni uchamungu. Ndugu zanguni katika imani, ndugu zangu katika imani, pia Allah akatueleza ya kwamba wale wanaomcha yeye katika huu ulimwengu ndio watakaopata mafanikio duniani na kesho akhira, pale aliposema katika Suratu Naba aya ya 31, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hao ndio waliofaulu mbele ya Mola wao. Ibadallah, katika dakika hizi zilizokuwa chache, lakini pia katika wakati huu ambao kwamba ni mfupi, napendelea zaidi kuweza kuishi pamoja na nyinyi katika mada ambayo kwamba inasema at-taawunu ala albirri wattaqwa, kusaidiana juu ya wema na uchamungu. Ama fadailu at-taawuni ala albirri wattaqwa, fadhila zinazopatikana Katika suala zima na jambo zima la watu kusaidiana katika wema na uchamungu. Jambo la kwanza tutambue anna taawuna baina almuslimina matlubun rabbaniyun wa manhajun imaniyun amara Allahu bihi fi kitabihi biqawlihi wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqu llaha inna allaha shadidul iqab. Ibadallah, tutambue ya kwamba ataawunu baina almuslimin, kule kusaidiana kati ya Waislamu, Waislamu kusaidiana ba'dhum ala ba'dhin, baadhi yao kuwasaidia baadhi nyingine, ni matlubun rabbaniyun au ni amrun matlubun rabbaniyun, ni jambo ambalo kwamba ni lenye kutakikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni njia na mfumo wa kiimani. Ukitaka kutambua imani za watu wa sehemu fulani ikoje daraja yake, waangalie katika jambo zima la ataawunu ala albirri wattaqwa. Wanasaidiana vipi wao katika matatizo yao, wanasaidiana katika namna gani katika kuzitatua na kuyatatua yale matatizo ambayo kwamba yanawapata baadhi yao. Ni manhajun imaniyun, ni mfumo wa kiimani ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameuamrisha ndani ya kitabu chake. Ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sio ni kwamba ni jambo la khiari, la, bali ni amri ambayo inalazimu kila mmoja wetu kuweza kuipokea kwa mikono miwili na kuweza kuifanyia kazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu, nasaidianeni nyinyi, ala albirri wattaqwa, juu ya wema, juu ya kufanya mambo yaliyokuwa mema, juu ya khairat, juu ya kuyaendea yale mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Lakini pia vile vile wattaqwa, na musaidiane katika uchamungu. Kusaidiana katika uchamungu ni kule kujiweka mbali, ama ni pale unapomuona mwenzako anafanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, na kinyume chake anamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukaweza kumuhusia na kumtoa katika janga lile ambalo kwamba ikiwa ataendelea nalo litaweza kumwangamiza duniani na kesho akhera. Ukaenda kumlingania, ukaenda kumkumbusha kwamba aachane na ajiweke mbali kabisa na mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuwatoa watu katika shirki na kuwaleta katika i'tiqadun sahihun sarihun, itikadi iliyokuwa sahihi kabisa, yaani kuwaleta katika tauhidi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatupa amri nyingine akasema, wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, na wala musisaidiane nyinyi katika mambo ambayo kusaidiana kwake itakuwa ni sababu ya kuweza kupata madhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni sababu ya kuweza kuingia katika sakhti Allah, katika maangamizi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini musisaidiane katika mambo ambayo kwamba kusaidiana kwake mnaweza kusababisha uadui baina yenu nyinyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, fataawunu baina almuslimina fi qada'i hawaijihim, kusaidiana waumini baina yao katika kule kukidhi haja zao, wataawuni ma bainahum, na kusaidiana yale mambo yaliyokuwa kati yao. Fa inna kullan, hakika kila mmoja Kila mmoja wetu lan yastatia an yuwajiha mashakila wa mataiba alhayati binafsihi, kila mmoja wetu hawezi kuyaelekea matatizo yake na shida zake ambazo kwamba yeye zinamkabili. Shida za maisha haya hawezi kuzielekea na kuzitatua yeye peke yake, yeye mwenyewe hawezi. Hata uwe na pesa kiasi gani, hata uwe mbora kiasi gani, hata uwe fedhuli kiasi gani, hutoweza kutatua shida zako wewe mwenyewe. Na ndiyo maana hata kama una pesa ndani, lakini unatafuta mfanyakazi aweze kukusaidia kazi za ndani. Unaajiri ajira mbalimbali, unaajiri wafanyakazi mbalimbali waweze kukusaidia kazi zako. Hii ni dalili ya kwamba mwanadamu si mkamilifu, lakini pia hawezi kujitosheleza katika kutatua shida zake yeye mwenyewe. Ni lazima apate ushirikiano wa wengine. Bal la budda min i'anati ikhwanihi wa sidqi asdiqaihi ala babi taawun, bali ni lazima apate usaidizi kutoka kwa ndugu zake, lakini pia apate urafiki wa kweli kutoka kwa wale marafiki zake juu ya jambo zima la kumsaidia yeye kunako yale mambo yake. Ibadallah, walihadha, na kwa ajili hii, at-taawunu fadailun adhimatun, kusaidiana katika wema na uchamungu kuna fadhila zilizokuwa nyingi, lakini wa manafiu adida, na kuna manufaa yaliyokuwa mingi. Famin fadaili hadha at-taawuni, lakini miongoni mwa fadhila ambazo kwamba zinapatikana katika kusaidiana katika wema na uchamungu, pale unapomwona mwenzako ana matatizo, unapomuona mwenzako ana shida, ukaweza kumsaidia shida yake na kumtatulia shida yake, miongoni mwa fadhila zake ni kwamba annahu sababu alijtimai wa taalufi alqulubi wa nabdhi alfurqa. Kwanza sababu ama fadhila inayopatikana katika kusaidiana kunako wema na uchamungu ni kwamba huko kusaidiana ni sababu ya kukusanyika, yani kupatikana umoja, lakini pia vile vile nyoyo kuungana, zile nyoyo zile kuungana na kupendana na kutupilia mbali utofauti, furqa, migongano, kutokuelewana. Unapomsaidia mwenzako katika jambo, basi bila shak wala raibe ni kwamba moyo wake na moyo wako zitapendana, nyoyo zitapendana. Kwa sababu gani? Shida yako ni yake na yake ni ya kwako. Na hili ndilo alilotutaka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an aliposema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni nyinyi na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, na wala musitofautiane, na wala musiende kombo mukaiacha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mukaacha kuungana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mukaungana na njia ambayo kwamba sio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema, wadhkuru ni'matallahi alaykum, na ikumbukeni vyema kabisa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu aliyoineemesha kwenu nyinyi, ambayo ni neema ya Uislamu. Kabla ya Uislamu ilikuwa nyinyi ni wenye kutofautiana, ilikuwa mwenye nguvu anatumia nafasi ile kumwonea ambaye kwamba ni mnyonge. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na ikumbukeni neema ya Allah aliyoineemesha juu yenu. Idh kuntum a'daa, pale mulipokuwa nyinyi ni maadui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuileta neema hiyo na kuineemesha neema hiyo kwenu nyinyi Na kukuchagua wewe ni mmoja katika wale ambao kwamba watanufaika na neema hiyo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameineemesha kwa Uislamu. Akasema idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, pale mulipokuwa nyinyi mumadui, nyuso zenu zikionana, kila mmoja atafuta chochoro, anajitia yatasallal, anaingia mitini, hataki kuonana na mwenzake. Lakini Allah fa'alafa baina qulubikum, neema yake aliyoleta kwenu akaziunganisha nyoyo zenu, ikawa zinapendana, ikawa zimeungana, ikawa zinajaliana na kuoneana huruma. Kisha Allah anasema fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na mkapambaukiwa nyinyi, mkawa nyinyi kwa neema yake hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoineemesha kwenu nyinyi ni ndugu wenye kupendana. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, kadhalik pia vile vile katika kusaidiana kunako wema na uchamungu ndiyo jamii inathibitisha ama yanathibiti yale maslahi yao ya kidunia, lakini pia na maslahi yao ya kidini. Ibadallah, katika fadhila za kusaidiana katika wema na uchamungu ni kwamba anna aljazaa min jinsi alamal, malipo yanatokana na jinsi ya ile amali ambayo kwamba umeifanya. Ikiwa utamwondoshia mwenzako shida moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala malipo atakayokulipa wewe ni kama hayo, kwa maana wewe atakuondoshea shida, lakini shida hiyo sio shida ya duniani, bali ni shida ya ile siku ambayo kwamba wewe utakuja tamani utoe fidia vile vyote vilivyokuwemo katika dunia hii, lakini Allah fidia hiyo sikubali. Allah anakuja kukuondoshia tatizo la siku ya Kiyama. Lakini kadhalika, faman aana akhahu aanahu Allah, yule ambaye kwamba atamsaidia ndugu yake naye Allah atamsaidia. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almuslimu akhul muslim, muislamu ni ndugu yake muislamu. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yuslimuhu, wala hamsalimishi kwa adui, wala hamsalitishi kwa adui, kwamba labda akamkuta adui anamtafuta mwana ndugu yake ili aweze kumfanyia kitu kibaya, na wewe akaja akakuuliza, fulani hujamuona akipita hapa, ukaambia kapita kaingia humo ndani. La, huu sio Uislamu kabisa. Muislamu wa kweli kabisa anatambua ya kwamba ndugu yake ni Muislamu, hamdhulumu wala hamsalitishi kwa adui, wala hamsalimishi kwa adui. Bal Mtume akasema, waman kana fi hajati akhihi, na yule ambaye kwamba atakuwa yeye yupo katika jambo zima la kuitatua haja na shida ya ndugu yake, kana Allahu fi hajatihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakuwa katika kuitatua haja yake. Waman faraja an muslimin kurbatan, na yeyote yule ambaye kwamba atasimama kidete katika kumtatulia Muislamu mwenzake shida moja tu, tatizo moja tu, basi Allah naye faraja Allahu anhu qurbatan kurbatan min kurubati yaumi alqiyama, na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atamtatulia tatizo moja katika matatizo ya siku ya Kiyama. Na kila mmoja wetu anafahamu ukubwa wa siku ya Kiyama na yale matatizo ambayo kwamba mtu atakuwa nayo kwenye siku hiyo, na zile shida ambazo kwamba mtu atahitajia kuweza kutatuliwa shida hizo ndani ya siku hiyo. Allah anasema atamtatulia na yeye shida miongoni mwa zile shida za akhira. Waman satara musliman, na yule ambaye kwamba atamstiri Muislamu mwenzake, Basi satarahu Allahu yauma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamsitiri na yeye siku ya Kiyama. Na kama tunavyotambua ya kwamba shatana ma baina kurbati dunya wa kurbati al-akhirah, ni umbali ulioje baina ya haya matatizo ya hapa duniani na matatizo ya huko akhira. Ibadallah, bali Mtume akasema katika riwaya nyingine, akasema katika kipande cha hadithi, wa inna Allaha fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi, na Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika shida, yupo katika kumsaidia mja muda wa kuwa yule mja yupo katika kumsaidia ndugu yake. Ibadallah, hadithi hizi ambazo kwamba tumezisoma zinaonesha ubora na fadhila na malipo ambayo kwamba wataweza kuyapata wale ambao kwamba watashikamana katika huu ulimwengu na jambo zima la kuwasaidia wenzi wao na jambo zima la kuwatatulia matatizo wenzi wao. Lakini ndugu zangu katika imani, miongoni mwa fadhila za kusaidiana katika wema na uchamungu ni kuingiza idkhalu sururi ala almu'min, ni kuingiza furaha katika moyo na nafsi ya mu'min, katika moyo na nafsi ya ndugu yako Muislamu. Na jambo hili anatueleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi. Anasemaje Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ibadallah, min fadaili at-taawuni ala albirri wattaqwa, miongoni mwa fadhila za kusaidiana katika wema na uchamungu ni idkhalu sururi ala qalbi almu'mini, ni kuingiza furaha katika moyo, kwenye moyo wa ndugu yako Muislam, kwenye moyo wa ndugu yako mu'min. Si lazima awe ndugu yako wa damu, si lazima awe ndugu yako wa nasab, hata kama humjui, lakini akakujia ana shida, akakujia ana njaa, hajakula, basi unao uwezo, una chochote msaidie, ili mradi na yeye uweze kumpatia furaha katika moyo wake. Kwani kufanya hivi ni amali iliyokuwa bora, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalul a'mali, amali iliyokuwa bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, idkhalu sururi ala almu'min, ni kuingiza furaha kwa muumini, ni kuingiza furaha kwenye moyo wa mu'min. Hii ndiyo amal iliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahabbiha, na ndiyo amali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda zaidi kuliko ni wewe kufadhili mipira kule, kwenda kufadhili timu za mipira, kuliko ni wewe kufadhili mamis of Tanzania, kuliko ni wewe kufadhili mambo mbalimbali ambayo kwamba hayana faida na wewe, kuingiza furaha ndogo tu kwenye moyo wa ndugu yako Muislamu. Hiyo ni amali iliyokuwa bora zaidi na inayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akaendelea kusema, akasema kasauta auratahu, umemfunika uchi wake, umefunika aibu yake. Umemkuta ndugu yako anapita, anaomba, ana tatizo, anasema ana njaa, basi msaidie, mpe chochote aweze kuondosha njaa yake, na sio utumie nafasi ile kuweza kumfedhehesha kwa wengine. Ikiwa kwa kufuata wewe vizuri kabisa, basi malizana naye vizuri kabisa. Au shabata jawatahu, au ukaitosheleza ile njaa yake, ukaishibisha njaa yake, kwa maana ukamwondoshea njaa yake. Kakujia na njaa, nisaidie 500 basi niingie japo kwa mama ntilie, nipate alau matando tu mahaba, basi mpe. Ukimpa akenda akila, basi tayari ashapata furaha, umesababisha wewe kuweza kuwa na furaha. Basi Allah subhanahu wa ta'ala amali yako hiyo anaipenda zaidi. Au qadaita lahu haja, au ukamkidhia wewe haja yake. Ndugu zangu katika imani, namalizia na hadithi ya mwisho.
Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqala ya Rasul Allah, akasema ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ayu nnasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani ambaye kwamba anapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wa ayu al-a'mali ahabbu ila Allah, na ni amali gani ambayo kwamba mimi nikifanya Allah anaipenda zaidi amali hiyo kuliko ni zote? Sikiliza kwa makini hapa, kwa sababu leo tumeona kwamba jambo la kusaidiana ni jambo ambalo kwamba halina faida. Unaona kwamba wewe ukitoa 200 kwa ajili ya kutia umeme msikitini tayari ushapunguza bajeti ya watoto wako nyumbani. La, hapana. Hii itakuja kukufaa mbele ya Allah, na ndiyo amali iliyokuwa bora ambayo kwamba wewe umeifanya kuliko ni kile ambacho kwamba umekiweka kwa ajili ya watoto wako. Watakula, wataenda haja, basi kimeisha. Lakini hiki kitaenda kukufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ambayo kwamba itakuwa ni mwenye kuhitajia zaidi. Mtu mmoja alimuuliza Mtume kumuuliza ni nani ambaye kwamba ni mbora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza, je, ni yule ambaye kwamba anafadhili mipira? Ni yule ambaye kwamba yeye kazi yake ni kuwabeza wenzake? Je, ni yule ambaye kwamba anafadhili watu wavute bangi? Ni yule ambaye kwamba anaenda katika klabu mbalimbali kuwalipia watu pombe wapate kunywa? Ama ni nani ya Rasulullah? Mtume akamwambia, faqala alayhi salatu wassalam, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, mbora watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala si mwingine isipokuwa ni yule ambaye kwamba ni mwenye kuwanufaisha zaidi watu, watu wananufaika zaidi na yeye. Huyu ndiye mbora wa watu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe watu wananufaika, wanasifu kabisa mitaani, mashallah fulani kwa kusaidia wenzake ni hodari, basi huyu ndiye mbora, na kila mmoja wetu anatakiwa kama hivi. Kisha Mtume akasema, wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni ile furaha ambayo kwamba wewe unaiingiza kwa Muislamu mwenzako, furaha ambayo kwamba wewe unaiingiza kwa Muislamu mwenzako ndiyo amali ambayo kwamba inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema takshifu anhu kurbatan, unamuondoshea wewe tatizo moja tu alilokuwa nalo. Nguo yake mathalani imechanika tayari na virakaraka, hana uwezo wa kununua nguo nyingine, ukaingia dukani ukanunulia kama ni kanzu moja ama t-shirt moja, ukamletea, ndugu yangu, chukua kanzu hii uweze kujistiri vizuri, ili uweze kufanya ibada zako vizuri. Takshifu anhu kurbatan, ana shida, ana mgonjwa, hana kitu, ukamsaidia kupata angalau shilingi 500 ya kununua paracetamol. Lakini Mtume akasema au taqdi anhu dainan, au ukamlipia yeye deni. Ana deni linamsumbua kwa muda mrefu kabisa, hana uwezo wa kulipa wakati ule, ukaambia ndugu yangu, mimi nakulipia deni hili. Au wewe ambaye kwamba ndio unadai, ukaambia ndugu yangu, nakusamehe deni lako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume akasema au tatruju anhu juan, au ukamwondoshea yeye njaa, ukamfukuzia njaa, ana njaa ukamwondoshea na tumbo lake likapata kushiba vizuri kabisa, na akaweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa shilingi yako 200 ambayo kwamba imemsababishia yeye kuweza kununua tu parachichi kwa ajili ya kuweza kupata nguvu katika mwili wake wa kuendelea na safari yake, kuendelea na mambo yake. Kwa tunaona ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amali zilizokuwa bora ni kuingiza furaha katika nyoyo za ndugu zetu Waislamu. Lakini pia wale wanaopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao kwamba wanufaisha watu zaidi. Ndugu zangu katika imani, jambo la kusaidiana katika wema na uchamungu ni jambo ambalo kwamba ni pana mno. Huu wakati hautoshi kuweza kuelezea kwake.
Wakati huu hautoshi, kuna vitu vingi ambavyo kwamba tumeviacha, lakini kwa leo insha Allah tabarak wa taala tutosheke na haya machache na tuondoke nayo tuweze kuyafanyia kazi biidhnihi subhanahu wa taala, ili na sisi tuweze kuingia katika hawa bora wa watu mbele Allah subhanahu wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al 'azim al jalil yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar